Mzigo unamhusu mwamba mmoja ambaye alikuwa amefungwa gerezani kwa muda mrefu sana, lakini baada ya kifungo chake kuisha, mshikaji anarudi nyumbani na kukuta mke wake ameolewa na kaka yake. Sasa najua utakuwa unajiuliza ilikuwaje kuwaje mpaka mshikaji akaenda jela na akakaa muda mrefu hivyo, lakini usijali, maana nipo hapa kukuletea stori yetu kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Okay, tuanze. Mzigo unaanza ukimuonyesha mshikaji akiwa anazungumza na mke wake, lakini ghafla mshikaji anapigiwa simu na kuambiwa atoke nje, na mshikaji baada ya kutoka nje ndipo anakutana na kundi la vibaka na kuanza kumvamia, lakini kaka yake akiwa anashuhudia kila kitu ambacho kinaendelea, lakini mshikaji anashindwa kabisa kumsaidia mdogo wake, ndipo anaondoka na kwenda moja kwa moja mpaka ndani. Lakini baada ya kufika ndani anakutana na mke wa mshikaji, na mke wa mshikaji anamuuliza kwamba jamaa ametoka muda mrefu sana hajarudi na sijui ameenda wapi. Lakini mshikaji anaonekana kuhuzunika sana kabla hajaongea kitu chochote kile na bidada. Ndipo mshikaji anatunga stori na kumwambia bidada kwamba nilikuwa nje na nimemshuhudia mshikaji akiwa na kundi la vibaka, na baada ya muda polisi wamekuja kumchukua mshikaji na kumpeleka moja kwa moja kituoni. Na bidada anastuka sana baada ya kusikia taarifa hizo kutoka kwa mwamba, ndipo anataka atoke nje akashuhudie kama haya anayosema mshikaji ni ya kweli au ni uongo, lakini mshikaji anamzuia bidada na kumwambia arudi ndani, na binti anarudi ndani huku akiwa na mawazo sana, kwa sababu anampenda sana mme wake na aamini kabisa kwamba mme wake atakuwa mpelekwa polisi. Lakini baada ya siku kupita, ndipo mshikaji anaenda moja kwa moja polisi ili akaonane na mdogo wake, na baada ya kufika pale anakutana na mshikaji, na mshikaji anamwambia kaka yake kwamba naomba uwe mfariji wa mke wangu, maana najua mke wangu atakuwa anapitia kipindi kigumu sana. Jamaa anamsikiliza kwa makini sana mdogo wake na kumuelewa, na baada ya mazungumzo mshikaji anaondoka kituoni hapo. Lakini mshikaji hakuja peke yake, alikuja na shemeji yake, ndipo bidada naye anapewa nafasi ili aweze kuongea na mme wake. Lakini cha kushangaza ni kwamba bidada anaanza kumfukia mshikaji na kusema kuwa inaonekana umeanza kujihusisha na vikundi vya wauni tangu muda mrefu sana bila kujali hata hali ambayo tunapitia. Na mwamba anajitahidi sana kumwelekeza mke wake, lakini mke wake hamuelewi mshikaji hata kidogo. Lakini kabla hajamaliza mazungumzo, ndipo polisi wanakuja kumchukua mwamba na kumpeleka mahabusu. Na siku ikapita na maisha yaliendelea kama kawaida, lakini huku nyumbani mshikaji anajiongeza na kuanza mahusiano na shemeji yake, na mshikaji hajali kabisa kwamba huyu ni mke wa mdogo wake. Na kinachoumiza ni kwamba mshikaji akiwa gerezani anaamini kwamba familia yake ipo salama. Lakini baada ya muda kupita, leo binti anakuja kutembelewa na rafiki yake, na rafiki yake anashangaa sana baada ya kuona binti ana mahusiano na shemeji yake. Ndipo anamwambia kwamba endapo mume wako akitoka gerezani, hii hali itamuumiza sana na atakuchukia sana, kwa sababu haamini kabisa kwamba unaweza ukaingia kwenye mahusiano na kaka yake. Lakini bidada hataki kabisa kusikia ushauri huo kutoka kwa rafiki yake, ndipo anamfukuza na kumwambia aondoke kabisa ndani humo. Hasa miaka inapita na mwamba anafanikiwa kumaliza kifungo chake, ndipo anarudi nyumbani. Na baada ya kufika nyumbani, mke wake anashtuka sana baada ya kumuona mume wake, na sura yake inaonyesha kutokufurahia baada ya mume wake kurudi nyumbani. Lakini na mshikaji anashtuka sana baada ya kumuona kaka yake akiwa na mke wake. Lakini kabla hajaongea kitu chochote kile, ndipo bidada anamfuata mwamba na kumuuliza, umerudi hapa nyumbani kufanya nini? Maana sikutegemea kabisa kukuona unarudi nyumbani hapa. Na mwamba anashtuka sana baada ya kusikia kauli hizo kutoka kwa mke wake. Lakini mke wake akaendelea kumkazia mshikaji na kusema kwamba naomba uondoke hapa nyumbani kwa sababu mimi nishaanza maisha mapya. Na kakake wa mwamba bila aibu anamkazia mdogo wake na kumwambia naomba uondoke, maana sisi ya maisha ndo tumeamua kuishi hivi, na huyu sio mke wako kabisa kuanzia sasa. Na jamaa anaumia sana baada ya kusikia maneno hayo kutoka kwa kaka yake, maana alikuwa anaamini kwamba mke wake atakuwa kwenye mikono salama, lakini leo hii mambo yamekuwa tofauti kabisa baada ya kuona mwana anayemwamini ndio huyo huyo ambaye amemsaliti na kutembea na mke wake. Lakini binti kwa sababu alikuwa ampendi kabisa mshikaji, ndipo anamtolea maneno ya kashfa na kusema kuwa tangu uende gerezani ulikuwa uelewi kitu chochote kile kinachoendelea, ulikuwa hujui mimi nitaishije na kiumbe ambacho nilikuwa nacho tumboni, lakini huyu kakaako ndio kama baba wa mwanao, hivyo hutakiwi kumfokea hata kidogo, inabidi umshukuru na kumheshimu sana. Na mwamba anapata hasira sana baada ya kusikia maneno yao kutoka kwa mke wake, ndipo anamwambia blaza yake kwamba naomba uondoke kabisa humu ndani. Na mwamba akiwa na kiburi sana, ndipo anamjibu mdogo wake na kusema kwamba mimi siwezi kabisa kuondoka humu ndani kwa sababu hujui kitu chochote kile ambacho kinaendelea kati yangu mimi na huyu mwanamke, na hivyo hii familia nimeipambania kwa muda mrefu sana, hivyo naomba ukae kimya, maana uelewi kitu chochote kile na mimi siwezi kabisa kuondoka humu ndani. Na mwamba akiwa hajaongea kitu chochote kile, huku akiwa anaendelea kuzifikiria kauli za kaka yake, ndipo bidada anamwambia mume wake kwamba wewe ndio kuondoka humu ndani, maana mimi na huyu jamaa tumeanza kuishi kwa muda mrefu sana, na huyu mwamba ndio alikuwa ananihudumia kwa kila kitu, hivyo sitaki kabisa aondoke, ila wewe ndio inabidi uondoke humu ndani. Na mwamba anaonekana akiwa ameumia sana baada ya kusikia maneno hayo kutoka kwa mke wake, ndipo anamuomba msamaha na kusema amsamehe kama atakuwa alikosea, lakini bidada hataki kabisa kumuelewa mshikaji. Sasa siku ikapita na maisha yakaendelea, lakini leo mshikaji akiwa ameshindwa kabisa kuvumilia, ndipo anamfuata binti chumbani ili waweze kuzungumza. Lakini kabla hajaingia chumbani, ghafla mshikaji mlangoni anakutana na kaka yake, na kaka yake anaanza kumzingua na kusema kwamba hutakiwi kabisa kuingia chumbani humu. Na ndipo mwamba anaanza kuleta ubishi, kutokutaka kabisa kusikia maneno ya kaka yake na kuforce ili aingie ndani. Lakini kaka yake mwamba baada ya kumuona mshikaji amuelewi, ndipo akamchukua kinguvu na kumpeleka moja kwa moja mpaka chumbani kwake. Na mwamba baada ya kufanikiwa kumwacha mdogo wake chumbani, ndipo anaondoka na kwenda kwa bidada, lakini bidada anaonekana akiwa na hasira sana, ndipo anaanza kumfokea mshikaji, na bidada anamfokea mwamba na kusema Kusema kwamba wewe ndio umesababisha kila kitu ambacho kinaendelea humu ndani, maana tusingekuwa kwenye mahusiano mimi na wewe, hivi vitu vyote visingeweza kutokea. Lakini jamaa anastuka sana baada ya kusikia kauli hizo kutoka kwa binti, na mshikaji anajitetea na kusema kwamba nilifanya vile makusudi ili niweze kukusaidia wewe pamoja na binti yako. Na binti hataki kabisa kuendelea kubishana na mwamba, ndipo anaamua kulala. Na huku upande wa pili mshikaji anastuka sana baada ya kujikuta yupo kitandani, huku akiwa haelewi hapa kitandani amefikaje fikaje. Na siku ikapita, na leo asubuhi binti akiwa anampelekea chai mshikaji, ndipo mshikaji anashtuka sana baada ya kumuona binti anaingia chumbani kwake. Ndipo mshikaji alipoanza kuongea na mke wake, ikiwezekana mke wake amsamehe, lakini bidada amuelewi mshikaji hata kidogo. Na ndipo binti anaondoka na kumwacha mshikaji akiwa anaumia sana. Lakini baada ya muda kupita, mshikaji anaenda sebleni, na mshikaji akiwa sebleni, ghafla binti anakuja na mtoto wake, na mwamba anafurahi sana baada ya kumuona mtoto wake. Lakini kinachoumiza ni kwamba huyu mtoto hajui kabisa kwamba huu mwamba ndio baba yake. Lakini mtoto akiwa anaendelea na mazungumzo na mama yake, ndipo anamuuliza mama yake kwamba huyu ni nani, maana sijai kabisa kumuona humu ndani. Na mamake anasema kuwa huyu ni Uncle Morris amekuja kututembelea. Lakini kabla mshikaji hajaongea kitu chochote kile, ndipo binti anamwambia mtoto wake kwamba nenda ndani ukapumzike. Na baada ya binti kuondoka, mshikaji anamuuliza mke wake kwamba kwa nini hutaki mtoto ajue kwamba mimi ni baba yake? Na binti huyu anasema kwamba tangu mtoto huyu anazaliwa hajawahi kabisa kukuona, hivyo siwezi kumwambia kwamba wewe ndio baba yake. Lakini mwamba anaumia sana baada ya kusikia maneno kutoka kwa binti, ndipo anamwambia kwamba huyu mtoto ni wangu na nimefanya kila kitu kwa ajili ya mwanangu, hivyo huyu mtoto inabidi umwambie tu ukweli kwamba mimi ndio baba yake na hakuna baba mwingine zaidi yangu. Na mwamba akiwa anaendelea kuzungumza, ghafla kakake anasimama na kusema kuwa hutakiwi kusema kwamba huyu mtoto ni mtoto wako kwa sababu hakufahamu kabisa, hivyo huyu mtoto ni mtoto wangu. Na mwamba anakosa kabisa cha kuongea, ndipo anakaa kimya. Lakini mke wake anasema kuwa humu ndani wewe ni kama mgeni na hutakiwi kuleta ujinga wowote ule, na kila kitu ambacho sisi tunaongea inabidi uwe unasikiliza, na endapo ukiniletea ubishi utarudi tena gerezani. Na baada ya maneno hayo binti anamkisi mwamba na kuondoka. Na mshikaji aamini kabisa kwamba mambo hayo yanafanyika mbele ya macho yake, kwa sababu hakutegemea kabisa kwamba siku moja mwanamke huyu anaweza kumkataa kiasi hichi. Na episode ya kwanza movie yetu ndio inakuwa inaishia hapa, lakini usisahau kusubscribe, kulike na kuniachia comment yako hapo chini, na mwendelezo wa movie hii utaipata hapa hapa kwenye chaneli yetu. Asante.